ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu katika imani, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mwendelezo wa ayat ambazo amezisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man aqamahunna dakhala aljanna, aya ambazo ameeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakayezisimamia aya hizo akazifanyia kazi aya hizo, dakhala aljanna biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ataingia peponi kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nazo si zingine ni ayat alizozieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minin. Katika khutba iliyotangulia tukaeleza ya kwamba sura hii imebeba ausaf, sifa za waumini wa kweli wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona katika aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza al-falah, haithu qala qad aflaha almu'minun, kisha akataja sifa za hao waumini, faqal walladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao wananyenyekea wakiwa katika swala, wakiwa wanaswali wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutaja sifa hizo, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sifa ya tatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja ni wale ambao kutokana na mambo ambayo yanayopumbaza watu ni mu'ridhun, ni wenye kuyachukia mambo hayo. Faqala Dhahhak rahimahullahu ta'ala, akasema al-Imam Dhahhak rahimahullahu ta'ala akieleza maana ya laghaw, faqal inna al-laghwa hahuna ash-shirk, laghaw inayokusudiwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk. Faqala al-Hasan rahimahullahu ta'ala, akasema al-Imam al-Hasan rahimahullahu ta'ala akiitaja maana al-laghaw, faqal innahu al-ma'asi kulluha, hakika haya maana laghaw hapa ni maasi yote ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Na akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akitafsiri maana al-laghaw, faqal al-batil, ni mambo ya batil, ni mambo ya batil. Wa huwa yashmalu shirki kama qala lahu ba'dhum, na hilo neno batil inakusanya maana ya shirki, kama qala dhalika ba'dhum, kama walivyosema baadhi ya ulama waliotafsiri kwa maana laghaw kuwa ni shirk. Pia inaingia maana almaasi kama qalahu akharun, kama walivyosema wengine, kwa maana kuwa laghaw ni maasi yote yanayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha al-Imam Ibn Kathir rahimahullah akasema wama la faidata lahu au wama la faidata fihi, pia inaingia maana laghaw ikiwa na maana albatil, na yale yote ambayo hayana faida ndani yake, min alaqwal, miongoni mwa kauli mbalimbali, wal af'al, na matendo mbalimbali, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha marru billaghwi marru kirama, katika suratul Furqan. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akatafsiri maana al-laghaw kwa maana al-batil, mambo yote ya batil, kwa sababu neno batil linakusanya ndani yake ashirk wal maasi, na mambo ambayo mtu akiyafanya hapati faida, hayamfaidishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha marru billaghwi marru kirama, ay idha sami'u kalama alqabiha. Waumini ni wale ambao wakisikiliza maneno yaliyokuwa mabaya, wakiyasikia maneno machafu, akramu anfusahum ani dukhuli fihi, wanazikirimu nafsi zao kutokana na maneno hayo, kuto kuingia katika maneno hayo mabaya. Hivi ndivyo ulama wametafsiri bimaana al-laghaw kuwa ni ashirk. Waqala as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, al-Imam as-Sa'di atafsiri akasema, wa huwa al-kalamu alladhi la khayra fihi wala faida. Al-laghaw ni maneno ambayo la khaira fihi, ni mambo ambayo hayana kheri ndani yake, wala faida, wala hayamfaidishi mtu. Hayo ni mambo ambayo waumini wa kweli wanayachukia na wanakuwa nayo mbali. Ndugu zangu katika imani, katika wale waliotafsiri kuwa ni shirki kwa maana al-batil, kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, basi mu'min anahitajika aichukie shirki kama vile ambavyo Allah subhanahu